Ya kitu hiki kimoja, na nitaendelea kubaki kwenye msimamo wangu, na nawaomba wananchi wenzangu wenye uelewa kama wa kwangu tuendelee kubaki kwenye kile tunachokiamini. Hawa sasa hivi viongozi wa dini hawa tuliowapa imani kubwa kutuongoza kwenye njia ya kumcha Mungu, kwenye njia ya kutujengea umoja na ustawi wetu, njia wanayoelekea sio nzuri. Sasa hivi kuna malumbano makubwa. Hawa watu tunawaheshimu kutaka kutuchonganisha baina ya dini na dini. Wanachochea kuni. Mnachochea kuni nyinyi viongozi wa dini kwa faida ya nani? Nyinyi mmekaa kwenye hizo nafasi kwa ajili ya kuangalia viongozi wasizungumzwe, wasiseme vibaya, au mmekaa kwenye hizo nafasi kwa ajili ya kujenga imani za wananchi wamtambue Mungu? Sasa basi, mimi nawaomba viongozi wote wa dini bila kujali upande. Maana nikizungumzaga mnasema nazungumza kwa kuangalia upande mmoja. Na wasii wa Tanzania sisi tuna akili timamu na hatutogombana kwa kupitia dini kama mnavyotaka. Msikilizeni Ushe Mohamed Idi anachozungumza. Amenukuu yale aliyoongea mwenzie, na yeye amenukuu yale kwa kuona kana kwamba imani ya upande wake imenajisiwa. Kuna kipengele amenukuu kutoka kwa mwenzie wa upande wa pili alichosema nchi inaongozwa kwa sheria na si kwa uchawa. Sasa wewe shehe unaikosoa hili, kwani uongo? Nchi haiongozwi kwa sheria? Kakosea wapi? Nchi yoyote inaongozwa kwa misingi ya sheria na si mtu. Nchi haiongozwi na mtu. Ingekuwa inaongozwa na mtu, yani yule mtu angekuwa toa matamko tu ya kila siku na ingekuwa vurugu mechi. Nchi inaongozwa kwa mfumo wa sheria na utawala wa sheria. Wewe unasema mwangalieni, kasema nchi inaongozwa kwa sheria na si kwa machawa. Sasa kakosea nini? Acheni uchochezi. Acheni uchochezi. Hii nchi yetu haina misingi ya udini. Acheni uchochezi. Wananchi wenzangu, tukatae viongozi kama hawa. Msikilizeni anavyozungumza. Anataka kuashiria nini? Anachonukuu kutoka kwa mwenzie, ana viashirio gani huyu mtu? Msikilizeni wenyewe. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Hivi karibuni katika mitandao ya kijamii tumewaona na kuwasikia baadhi ya viongozi wa dini wakimshutumu kwa maneno makali na kejeli Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kiongozi mmoja wa dini amenukuliwa akisema, nami namnukuu, huo ukweli ni vigumu kuusema, lakini ninyi Wakatoliki tuufie huo. Huo ukweli, namnukuu, ni vigumu kuusema, lakini ninyi Wakatoliki tuufie huo. Na kweli kuna watu mtakufa kwa hilo. Ukiusimamia hauko salama. Watu wakubali kutawaliwa na sheria, na nchi hii utawala wa sheria umeshuka. Utawala wa nchi umeshuka. Utawala wa nchi, nchi inaongozwa na sheria, sio na mtu. Nchi inaongozwa na sheria.
Sio na mtu. Tanzania siku hizi kuna lugha ambayo haijawahi kutokea duniani kote, uchawa. Katika karne ya 21 hakuna nchi inaongoza kwa uchawa, ni Tanzania.